Leo unafutari kwa sigara, furaha iko hapo? Sigara, mumeo anavuta sigara, unamwona hivi, na ndio kipindi pengine hata kuacha sigara inawezekana ikawa rahisi zaidi, kuacha pombe ni rahisi, kuacha zinaa rahisi, kuacha ushirikina. Washirikina sasa hivi wanasema network haifanyi kazi sasa hivi mwezi mzima. Mganga kienyeji anasema msije, tusije, kwani nawe mganga tuje, tutakuja hivyo, atakufukuza bwana. Mganga anaweza kupiga makwaju ukenda mwezi huu. Mcha Mungu kama yeye hayupo, nenda kwa mganga kienyeji utizame kama uongo, kama hatakufukuza makwaju. Sasa anaweza kukufukuza kwa makwaju, sababu anajua hata yule bosi wao hayupo. Fisadi mwenzao Ibilisi kafungwa. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona Ibilisi kafungwa lakini watu wanatenda maovu? Ehe, innama yaamurukum bisui, shetani kazi yake kuamrisha maovu. Kazi hiyo shetani anaifanya. Na nafsi je? Inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi nayo inaamrisha maovu. Kwa hiyo shetani anaoamrisha maovu hayupo, lakini nafsi inaoamrisha maovu ipo. Kwa hiyo usije ukaona ajabu Ramadhani mtu anakamatiwa, usije ukaona ajabu Ramadhani mtu kamchukua mke wa watu. Nafsi sui zipo. Ndio maana mtu akwambia Ramadhani mchana tu, hiyo nafsi sui. Inna nafsa la ammaratun bisui. Ramadhani mchana ndio usiku utaona watu wanapakiana kwenye vivespa, wanapelekana dukani, mtu na mwanamume wake kwenye magari, nipeleke dukani kuna show. Na ile show inafanywa usiku usiku Ramadhani, shopping usiku, shopping. Wanawake unawakuta usiku wanaranda mjini, wanakuta kutafuta nini? Sikukuu. Ramadhani ikishafika ya 10 tu, au kuanzia Ramadhani kama hii tulionayo ya 7, ya 8, ya kama 9, 9 au 10, mwanamke anabadilika, anakuwa kama kinyonga baadhi yao. Na mwanamume anakuwa kama nyoka baadhi yao. Yule kawa kinyonga, huyu kawa nyoka. Yule kawa kinyonga kabadilika, sasa anataka sikukuu. Huyu huku kawa kama nyoka mkali, anataka kugonga, sina ko, sina ko. Kwa hiyo kinyonga na nyoka wanagongana.